Bwana Mwakalobo, watu walikuwa wanazungumza kuhusiana na ishu ya Dejan ambaye alisajiliwa Simba, mlete mzungu, mlete mzungu, lakini sintofahamu, hatuwezi kujua nini kimetokea, lakini tayari pengine kwenye ligi yetu tunamkosa mtu kama yeye ambaye watu wengi na mashabiki wengi wa Simba walitegemea makubwa kutoka kwake. Kwanza walitegemea pengine ingekuwa haraka zaidi kwa namna ambavyo alikuwa anapata nafasi na kile anachokionyesha kwenye klabu ya Simba.
Ni kweli matarajio yalikuwa makubwa, kwamba pengine angeonyesha uwezo mkubwa sana. Bahati nzuri au mbaya, wachezaji wana tabia tofauti. Kuna mchezaji ambaye anahitaji mechi moja tu, yani unamuona kwamba huyu hatari, yani huwezi kumgusa. Lakini kuna mchezaji anahitaji mechi zaidi ya moja, maana yake ni 2, 3, 4, 5, 10, whatever. Kuna mawili, aidha hajapata muda wa kutosha Dejan, ama amepata muda unaotosha, kwa maana ya muda aliocheza. Kama ligi kuu amecheza mechi chache tu, lakini amecheza mechi za kirafiki, idadi ya mechi kama 5 hivi zimefika, ukichanganya mechi rasmi na zisizo rasmi. Nafikiri ni mechi ambazo zilikuwa zinatumika sasa kumwasesi ni mchezaji wa aina gani. Na bado Simba walitoa muda wa kumtazamia. Bahati nzuri au mbaya, yeye ndio amethibitisha kwamba ameuvunja mkataba. Sio Simba iliamua kuvunja mkataba, ila yeye akielezea kwamba kuna mambo ya kimikataba ambayo hayakukaa sawa. Well, inawezekana ni mchezaji bora sana na mzuri, na hata yale ambayo walikuwa wanayatarajia watu huko mbeleni tungeyaona. Hajasema labda hapati nafasi. Angesema sipati nafasi, ampata nafasi kwa muda ambao wamepewa na Muasesi ili waendelee kuona na nini na iwe vipi katika kumtumia kwenye mifumo. Kitu ambacho yeye hajakiishi ndani yake. Yani maana yake hajakaa kwenye ule muda ambao Simba bado alikuwa kwenye matazamio, yeye amechagua ku quit. Lakini ni mchezaji mzuri.
Pengine dirisha la usajili litakapofunguliwa, ni mbali sana kuzungumza haya. Simba anapaswa kuangalia kwa sasa nani atakuwa kwenda kusaidiana na Moses Phiri pale, kwa sababu tunajua uhaba wa mastrikers kwa upande wa Simba. Mshambuliaji wanaye ambaye sasa hivi anaingia sana kambani akipata nafasi.
Hawajasema wao Simba wanamtaka nani, lakini kabla ya ujio wa Dejan Djordjevic alikuwa anatajwa sana Sinza Manzoki akiwa Vipers pale kabla hajaenda China. Na baada ya kushindikana kumpata Manzoki ndio ghafla ikaja option ya kwamba tumchukue Dejan Djordjevic, huenda kuna kitu tukakipata kile ambacho tunakihitaji kwenye mifumo yetu kuelekea msimu huu wa mashindano. Bahati nzuri kwamba Dejan amequit, lakini Sinza Manzoki deal ikawa ngumu, ameenda China. Wao watatuonesha ni nani wanamuhitaji katika kuhakikisha wanaimarisha safu yao ya ushambuliaji. All in all, Simba inahitaji mshambuliaji mwingine kuongeza nguvu zaidi, kwa sababu safu ya ushambuliaji wa Simba iko tofauti sana na msimu wa mwaka juzi. Yaani msimu ulioisha na huu kuna kitu ambacho kinakosekana. Magoli hayapatikani kwa wingi sana. Inaweza ikachezwa mechi goli moja likatafutwa kwa tabu sana, na hii imekuwa hivyo toka msimu uliopita. Kwa hiyo bado nadhani hata benchi lao liko kupambana kuhakikisha linapata mshambuliaji ambaye ataongeza nguvu pale mbele akishirikiana na Moses Phiri kuhakikisha kwamba wanapokutana na mpinzani achomoki.
Bana Swaiba wako tayari amepata nafasi ya kuwa afisa habari wa klabu ya Young Africans. Hapo nazungumzia Ally Kamwe, ulimposti ukampongeza. Pengine leo uko mbele ya kamera za Ayoma Media, neno lolote kwake?
Nashukuru, yani katika maisha yangu miongoni mwa watu ambao namshukuru Mungu nimekutana nao kwenye mazingira ya kazi ni pamoja na Ally Kamwe. Wapo wengi sana. Kuna vitu vingi sana mimi najifunza kupitia Ally Kamwe. Unajua Ally Kamwe, moja kati ya sifa alionayo ni uwezo mkubwa wa kufikiria, lakini pia uwezo mkubwa wa kufanya jambo lifanikiwe kwa namna mbalimbali. Unajua Ally Kamwe ana ushawishi wewe. Yaani Ally Kamwe kitu kinaweza kawa kidogo tu cha kipuzi puzi tu, wewe ukitazama hiki mbona ujinga ujinga, lakini namna ambavyo yeye anaweza akakipaka rangi akakielezea, anakipa thamani na kinakuwa sawa. Mtu wa aina hiyo ni mtu ambaye anaweza kubadilisha kitu, anaweza kufanya kitu kikawa na thamani kubwa sana, na kweli thamani ikalipa, sio tu akakifanya kuwa na thamani afu kumbe hakina thamani. Yani ni kama ile ana uwezo wa kumkuta mtu aliyekata tamaa kabisa, lakini akamwaminisha wewe Mbona dakika moja ijayo sio wewe? Na kweli ukapata nguvu ukainuka kafanya. Lakini all in all mimi nampongeza, nafurahi, ni hatua kubwa na hii ni changamoto. Ya unajua mimi kwa Ally Kamwe mimi ni junior. Ally Kamwe ni senior yani, kwangu mimi, kwa sababu ameanza kwenye tasnia hii muda mrefu zaidi kuliko mimi na ana vitu vingi sana. Kwa mimi kwangu ile ni challenge. Yeye ameenda kule, sijui mimi nitakwenda wapi na sijui kesho yangu. Pengine hata Ally Kamwe yeye mwenyewe hakuwahi kufikiri kwamba mimi, alibaki kwamba nikipata nafasi nitafanya Yanga, lakini pengine wala alikuwa hana mpango, anaendelea na kazi zake, lakini mwisho wa siku amefika pale. Mimi nampa hongera na nawapongeza Yanga, amepata mtu sahihi sana na akimtumia vizuri. Bahati nzuri Ally sio tu msemaji, ana uwezo wa anajua football, anajua michezo, ana uwezo wa kuanalyze. Kwa hiyo anaweza kuwa na msaada mpaka kwenye benchi. Anaweza kuwa sio tu afisa habari, anaweza kupeleka mawazo mpaka kwenye benchi la ufundi, nini cha kufanya. So unaweza kuona tu hata taarifa zake, namna ambavyo anaielezea timu, namna ambavyo anaelezea wachezaji wake katika ubora. Ni tofauti sana na wasemaji ambao tumewahi kuwasikia.
Shukran sana.
Asante, karibuni Mbeya jamani.
Shukran. Bana, huyo ni Gwalugano Mwakalobo, mtangazaji ambaye atashuka kwenye microphone akitangaza mechi ya Azam FC dhidi ya Tanzania Prisons. Nikusihi tu endelea kuitazama Ayoma Media. Tuko hapa jijini Mbeya kukuletea kila kitu ambacho kitakwenda kujiri katika mchezo wa leo. Mimi ni Zaina Muhammad, nyuma ya kamera anaitwa Jackie Kilvoice.